Kijana mdogo alikuwa na rafiki ambaye alimwokoa kwenye vita, na yeye alimshukuru kwa kumwokoa na akaahidi kumlipa vizuri, na miaka ikapita. Na kijana alikuwa kwenye matatizo, akapanda ndege hadi nchi ile, na alipofika akauliza mwenyeji wa pale, ni nani mwenye mamlaka pale? Akaambiwa kuna askari mmoja ambaye amekuwa ni dikteta na anaua kila mtu, na hakuna ambaye anajua jinsi ya kumwondoa. Kijana akasema, mimi nitajaribu kuzungumza naye. Na mwenyeji wake akamuuliza, una uhakika?
Kwani una ndoto?
Na kijana akasema, nina ndoto,
Ndio, maana ninajua
ninavyoishi na jinsi alivyookolewa, na alikuja kuniokoa mimi, aliniokoa mimi, hata nikafikiri
ni lini tutamwona tena,
hata nikafikiri
ni lini tutamwona tena,
hata nikafikiri
ni lini tutamwona tena.
Aliniokoa, aliniokoa. Nitamwona tena. Na hata sasa najua ni kweli kwamba Yesu Kristo atarudi, atarudi kuokoa wanawake kama alivyoniokoa, kama alivyoniokoa. Na nafikiri
Ni lini tutamwona tena?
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 Aliniokoa, aliniokoa. Nitamwona tena. Na hata sasa najua ni kweli kwamba Yesu Kristo atarudi, atarudi kuokoa wanawake kama alivyoniokoa, kama.